بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على خير خلق الله أجمعين، رحمة الله للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائد غر المحجلين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله ومن سار على نهجه واهتدى بهداه واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. معشر الإخوة، إن شاء الله darsa yetu leo itakuwa chini ya unwani albid'atu wa atharuha ala tarbiyati al-abna. Bid'a katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na athari yake katika malezi ya watoto. Ikiwa tuelewa ya kwamba Mtume wetu alayhi salatu wassalam ameeleza kwa wazi madhara na matatizo ya bid'a, bid'a ya namna yoyote ambayo kwamba italetwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tuelewa sisi Allah subhanahu wa ta'ala hakatazi jambo isipokuwa liko na athari mbaya nyuma yake, kama vile Allah haamrishi jambo isipokuwa itakuwa liko na manafi, manufaa nyuma yake. Bid'a ni nini? Mara nyingi watu hukanganyika pale wanaposikia bid'a. Bid'a matokeo yake sasa mtu akaanza kukwambia, amesema kila kitu bid'a, kila kitu bid'a. Mbona nyinyi misikiti yenu iko na magorofa? Na zama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakuna msikiti ya gorofa. Mbona msikiti yenu iko na microphone, iko na kitu gani? Ilhali zama ya Mtume haikuwepo. Kwa hivyo na hii nao pia sasa ni bid'a. Watu wakashindwa kuelewa bid'a, falidhalika faqasu ala albid'a umuran la tadkhulu fi albid'a, wakapimia katika bid'a mambo ambayo kwamba hayapo katika bid'a. Bid'a ulama wanatuambia katika tamshi la kisheria, idkhalu ma laysa min ad-din fi ad-din. Bid'a ni kuingiza jambo ambalo kwamba haipo katika dini, wewe ukaichukua ukaiweka katika dini. Hii ndio bid'a. Sasa wewe jambo yoyote utakayoiona hii jambo hii imewekwa katika dini, ilhali katika dini haikuwekwa, elewa ya kwamba hiyo jambo ni bid'a. Qala idkhalu ma laysa min ad-din fi ad-din yuqsadu at-ta'abbud au at-taqarrub ila Allah. Mtu yule jambo ambalo kwamba ameiweka na kusudia kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya jambo hiyo au kupitia jambo hiyo, ilhali hiyo jambo katika dini haiko. Al-Imam Shatibi rahimahullah ta'ala asema albid'atu tariqatun fi ad-din mukhtara'ah. Bid'a ni barabara ambayo huzuliwa katika dini. Hilo jambo halipo katika dini lakini likazuliwa. Sasa hapa inatoka bid'a lughawiyya, kwa sababu bid'a lughawiyya ni kitu yoyote ambayo kwamba imekuja na haikuweko kitambo, na si tuzungumzia sheria, tuzungumzia dini. Lidhalika sije mtu akatwambia mbona sasa wewe una gari na gari pia ni bid'a. Hapana, gari si bid'a, kwa sababu gari si kitu ya dini. Allah anasema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Mtu asije akasema microphone ni bid'a, kwa sababu microphone si katika dini, si dini. Mtu asije akasema hii busat nzuri mashaallah ni bid'a, la, kwa sababu hili jambo si katika dini, na sisi hatukusudii at-taqarrub ila Allah tabaraka wa taala kupitia microphone. Hatujikurubishi kwa Allah kwa sababu ya microphone. Lakini mtu akileta jambo mathalan akaanzisha rakaa mbili kila siku baada ya salatu al-fajr, asema kwamba anataka nijikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tukwambia wewe hii kitu umeitoa wapi? Hii kitu haipo katika dini, wewe umeitoa wapi? Ambaye nataka ni aqsud biha at-taqarrub ila Allah, nataka nijikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tukwambia wewe hapo umeleta kitu katika dini, hii jambo haikuwepo, hii ni jambo la kiibada, na ibada yoyote lazima itakuwa na misingi yake, na Allah tabaraka wa taala ameieleza na mtume wake alayhi salatu wassalam au masahaba zake rahmatullahi taala alayhi. Falidhalika bid'a.
Ni kitu ambacho kwamba inakuwa haiko katika dini. Qala qadiyatun, qala hiya tariqatun mukhtara'atun fi din, ni jambo ambalo kwamba ama ni barabara ambayo kwamba imezuliwa katika dini, tena hufanana na sharia. Ile kitu ukiiona waona kana kwamba yaendana na sharia, bilhali haipo katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yuqsadu biha as-suluku 'alayha au yuqsadu bis-suluki 'alayha al-mubalaghatu fi at-ta'abbud lillah. Watu kusudia katika hiyo barabara, wakifata wanakusudia kujikurubisha zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bid'a, barakallahu fikum, iko na hatari kubwa sana katika maisha ya Muislamu. Allah tabaraka wa taala alizungumza katika suratul Maida, miongoni mwa ayati za mwisho mwisho kuteremka, asema Allah tabaraka wa taala, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nafunga dini yenu inkamilika leo, iko sawa, haina haja ya kuongeza tena katika dini ya Allah wala haina haja ya kupunguza. Allah amesema kwamba akmaltu lakum dinakum. Mtu yoyote ambaye kwamba anaongeza dini ama anaongeza jambo lolote katika dini, kana kwamba anaenda kinyume na hii aya. Pale Allah aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum, huyu Muislamu anasema la, lam tukmil ya rabbana dinana fa ana azid fi dinillah. Ya Rabbi, hukukamilisha dini, sasa mimi nazidisha katika dini. Hiyo ndo maana yake, kwa sababu ukiwa unafanya ibada ambazo hakuzifanya Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, maana yake ni nini? Imma Mtume zile ibada alizijua na alizifahamu, au Mtume hakuzifahamu. Ikiwa utasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alizifahamu zile ibada, basi itakuwa umemzushia Mtume khiana kwamba alijua ibada fulani kisha hakuifanya, manake alifanya khiana kwa umma wake. Na Allah tabaraka wa taala ambia wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhi, tunkuteremshia hii dhikr na ukumbusho, hadithi na kadhalik, uwabainishia watu mambo ambayo kwamba tunkuletea Qur'ani, watu waifahamu. Lidhalika utakuwa unamtuhumu Mtume sallallahu kwamba hakufikisha hii risala. Na kadhalika ikiwa wasema kwa Mtume hakufahamu, hakujua, basi itakuwa unamtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakufundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala mambo ya dini, ilhali Allah tabaraka wa ta'ala hakuacha jambo lolote isipokuwa alilibainisha. Falidhalika ni hatari. Ndio maana sitowaambia Waislamu kifu haithu waqafa alqaum, simameni pale waliposimama watu. Kuna haja gani ya kuongeza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ilhali una mambo mingi ambayo kwamba bado haujayafanya na una mambo mengi ambayo kwamba bado hujatekeleza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Sunna tu za Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali mpaka leo bado hujazikamilisha, mbona tena unakuja kuleta kitu nyingine ukawaambia watu sasa tukusanyike tusherehekee mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ye Mtume alifanya nini siku alizaliwa? Wewe unampenda Mtume kuliko anavyojipenda mwenyewe. Hivi kuna mmoja wetu ampenda Mtume zaidi ya masahaba walivyokuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Abu Bakar anaingia na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ghar al-Hira, wakiwa wanakimbia udhia wa Makuraish. Abu Bakar anaziba matundu yalikuwa katika ile pango, sasa ikabakia tundu moja iko wazi, akaweka mguu wake azibe ile tundu. Akaja nyoka anataka kuingia katika ile tundu, akapata kuna mguu wa Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, akamng'ata katika mguu wake Abu Bakar Siddiq. Kwa mapenzi ya Mtume kwa Abu Bakar Siddiq, mapenzi ya Abu Bakar kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuweza kunyanyua ule mguu wake na maumivu ya nyoka ambapo kwamba amemng'ata, akisubiria aogopa asije akamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam na alana katika mapaja yake. Wewe kufikia mapenzi ya Mtume namna hii kwa Abu Bakar Siddiq? Mbona Abu Bakar Siddiq hakusherehekea hii jambo, hakufanya jambo kama vile hii? Sasa wewe mwenye mapenzi sana, ambaye hata sunna tu peke yake ya Jumamosi, Jumatatu na Alhamisi ufungi, ati wasema sasa mimi nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa na mimi naongeza katika dini nisherehekee sasa mazazi yake. La, dini yetu hii ni hatun ahmar, ni mstari mwekundu, haifai watu kuvuka. Ikiwa sisi tumpenda, basi walimpenda vidume zaidi yetu. Wewe hautafikia mapenzi ya Abubakar Siddiq kama vile mapenzi yako hawezi kufikia mapenzi ya Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu.
Anasimama kwenda kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Rasulullah, mpaka lini tutaendelea kujificha sisi? Hatutaki kudhihirisha dini ya Allah, hebu tutoke twende tukadhihirishe dini ya Allah. Abu Bakr, Umar anachukua hii dhamana na anajua kuwa jambo hili liko na hatari, lakini maadhalika akatoka na Waislamu akiwa amemhami Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wewe mpaka leo tu unashindwa kumhami Mtume kwa mambo madogo tu, vitu vidogo tu unashindwa. Kuna sehemu ukienda unashindwa kuvaa kanzu kwa sababu unaogopa ukivaa kanzu utaonekana Muislamu, kisha unasema ati wewe unataka kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. La wallah. Falidhalika jambo la bid'a ibadallah liko na hatari kubwa sana katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali miongoni mwa hatari ya bid'a ni kwamba amali ya huyu mtu ambaye kwamba yofanya bid'a itarejeshwa kwake yawm al-qiyama, hatofaidika na amali yake. Mtu atakuwa amejitesa, amilatun nasiba, amejitesa tu kwa matendo yote ambayo kwamba amefanya, lakini akenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, laysa lahu shay wa laysa lahu thawab, kwa sababu yale mambo aliyofanya hakuyafanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume asema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, yoyote ambaye kwamba ataleta jambo ambalo kwamba halipo atarejeshewa mwenyewe. Fi riwaya man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, yoyote ambaye kwamba atafanya jambo ambalo kwamba halijafundishwa na sheria yetu, halipo katika dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, atarejeshewa. Sasa ya nini Muislamu ajiweke katika shubha? Kwa nini Muislamu asitosheke na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sunna ambayo Mtume ametuachia, sunnatul gharra, ametuacha katika mahijjatil bayda, la yazighu anha illa halik wala yatarakabu tariqaha illa dhalun mudil. Hapotei katika hii barabara isipokuwa mtu ambaye kwamba amepotezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika khatari ya bid'a, barakallahu fikum jamaa, ni kubwa sana. Bali miongoni mwa hatari kubwa bid'a, hadithi turejelea na Sheikh ashatusomesha katika kitabu, watu wanaofanya bid'a siku ya kiyama hawatakunywa maji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Just imagine yawm al-qiyama, kiu, watu wako na kiu kubwa sana. Jua imeletwa katika vichwa za viumbe, kila mmoja analalamika, majasho watu yanatoka majasho, kila mmoja anatamani apate maji. Katika hii hali, kitu ambayo kwamba katika dini haifai mtu kumnyima maji, ni haramu kumnyima mtu maji katika dini ya Allah Subhanahu wa ta'ala, isipokuwa mtu mmoja tu peke yake katika madhhabi ya Kishafi. Ikiwa kuna paka yule nyau yuko pembeni analia kiu, na wewe unataka utawadhe, kisha kuna Muislamu ambaye haswali yuko pembeni, yule Muislamu ambaye haswali naye walia kiu, na huyu nyau ambaye kwamba nyau pusi ako pembeni na yeye pia yotoa kiu. Yale maji ukimpa binadamu yule paka anakufa. Yale maji ukimpa paka yule binadamu anakufa, kwa sababu hana maji ya kunywa. Nao wataka kuchukua udhu. Katika madhehebu yetu ya Kishafii hauruhusiwi kumpa maji yule mtu ambaye kwamba haswali. Bora umpatie huyu kiumbe ambaye ni hayawanu muhtaram ili asife, umwache yule binadamu ambaye kwamba haswali na afilie zake mbali, kwa sababu hana thamani Muislamu ambaye kwamba haswali. Na nitawaambia yote ambaye kwamba anasikia hii sauti sahihi, ulala nyumbani kwako Muislamu una nguvu kila kitu, kisha husali, mbora paka kuliko wewe, kwa sababu wale wanyama Allah anasema wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, wale wanamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika ulama wanatuambia ni bora ukanusuru maisha ya yule kiumbe ambaye kwamba hana dhambi hana hatia kuliko kunusuru maisha ya mtu ambaye kwamba haswali. Hatuzungumzii sana, lakini tutazungumzia hatari ya bid'a. Sasa hawa watu wa yaum al-qiyama watakuja kila mmoja akiwa na kiu, wanakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibril anawafukuza. Mtume anawaambia Jibril, ya Jibril, mbona unawafukuza watu wangu hapa? Wasije kunywa maji kwangu mimi. Mtume waambia la Jibril, linnaka la tadri ma ahdathu ba'da. Wewe unajua jamaa walileta nini baada ya kufa? Wao walivyokufa wao jamaa waliongeza katika dini, waliona kwamba wewe hukusomesha, wakaamua sasa wafundishe watu mambo mapya, walete mambo ambayo kwamba wao ndo wanaona mambo ya sawa, wakaleta katika dini. Na ukiwaambia walikuwa wabishi sana, ambia tumwakuta mashehe zetu wanafanya. Sasa shekhe lako akiwa mkondo yofanya, kwani ndio ishakuwa dini? Je, Allah na mtume wake na shekhe wako ni nani bora? Haya maneno ya walikuwa wakiyasema mashirikina, tumewakuta baba zetu wakifanya. Lakini Uislamu wa kweli hana jeuri. Unajua bora ukawa hujui ukielekezwa wafuata.
Lakini kuliko ukielekezwa tena unaanza tena kuleta maneno mengi, hadha laysa fi dini Allah tabaraka wa taala. Falidhalika ya ibadallah, bid'a iko na hatari kubwa sana. Ifo tujue hatari yake katika malezi ya watoto. Tunatizama tu kwa ujuu hatari ya bid'a kama vile hii, na kutokamana na wakati inshallah leo tutakomea katika hii nukta, na biidhnillah katika majalis zijazo tutaendelea na hizi athari ambazo kwamba alikuwa tumekusudia kuzitaja. Lidhalika tujihadhari na hili tatizo la bid'a kadiri tuwezavyo, na tuwe ni wale watu ambao kwamba sami'na wa ata'na, tukisikia maneno ya haki tunayasikiza, wala tusiwe katika wale watu ambao kwamba ni sami'na wa ata'na, sami'na wa asaina, ambao ni sifa ya Mayahudi. Sisi Waislamu tukiambiwa ukweli tufuata ukweli kwa dalili, kama tutavyokuja kuona. Na hii miongoni mwa na kukataa dalili ni miongoni mwa athari pia ya bid'a. Kukataa dalili ni miongoni mwa athari ya bid'a. Lakini ahlu sunna wal jamaa, Waislamu sawa, idha qila lahum alhaq qabiluha, wakielezewa haki wao huikubali. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmadu wa nusalli ala rasulil karim wa ba'd. Tunaendelea biidhnillahi ta'ala pahali ambayo tulikomea siku ya jana, ambao tulianza darsa kwa unwan albid'atu fi ad-din wa atharuha ala tarbiyati al-abna, uzushi katika dini na athari zake katika malezi ya watoto. Tukaeleza kwa ufupi bid'a ni nini na kadhalika kuangazia baadhi ya hatari ya bid'a, ambayo tulisema miongoni mwa hatari ya bid'a ni munaqadatun likamali din, kwamba bid'a inakinzana ama yaenda kinyume, inagongana na ukamilifu wa dini. Pale mtu anapofanya bid'a ni alama ya kuwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala iko na mapungufu, kwa hivyo yeye akaja kuyaengeza na kurekebisha ile pahali ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa hajaiweka sawa, maadha Allah. Na hatari nyingine ambayo tuliitaja ni kwamba amali ya yule mtu ambaye kwamba yofanya bid'a haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yurudishiwa mwenyewe. Na kadhalika athari ya tatu ama hatari ya tatu ni kwamba bid'a taftahu baba linhiraf, inafungua mlango wa watu kupotea katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walikhtilaf, na kadhalika bid'a inafungua milango ya Waislamu kukatana na kutofautiana. Wataqta'u silatu bilhuda, na kadhalika bid'a inakata mafungamano yaliyoko baina ya Muislamu na baina ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Zile athari ambazo walikuwa tumekusudia kuzitaja, ambayo itakuwa ndio pointi yetu kubwa katika darasa ya leo, ni athari za bid'a katika malezi ya watoto. Wewe kama mzazi ama kama mlezi, je, bid'a inaathiri kitu gani katika malezi ya watoto wako? Ili Muislamu sasa akiwa anatizama hizi bid'a ajiepushe nazo na ajue ya kwamba hizi bid'a pengine zina athari mbaya kwa watoto wake. Jambo la kwanza, barakallahu fikum, athari mbaya ya bid'a inayoingia kwa watoto pale watoto wanapokuwa wanakuwa katika nyumba ambayo kwamba kuna bid'a ndani yake, tashwihu surati ad-din, bid'a inaharibu muonekano wa dini. Mtu akiwa anatizama ile mambo ya bid'a, mtoto mdogo leo mathalan ambaye ana miaka 3 ama 5 ama 10, akitizama wale watu wa bid'a wanavyofanya mambo yao ya bid'a ya ajabu ajabu, wakiingia msikitini wanacheza katika misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, misikiti ya Allah yaingizwa ngoma kama zinkuwa disco matanga. Sasa mtoto mdogo mwenye miaka 5 yajifunza nini akiona imamu wa msikiti anshika ngoma yuwapiga msikitini huku yuacheza? Nyinyi umeona katika matelevisheni leo wale watu walivyoendelea na bid'a zao, sio kiasi gani misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala yapotezwa heshima yake.
Yani msikiti unageuka kama vile disco. Tukiwa kule nje kule kwa wale makafiri na wale watu wa ajabu, mavurugu wanayopiga katika harusi za watu wa batil, hayo mambo sasa inawekwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na yanafanywa msikitini. Msikiti ambao ni sehemu ya watu kuja kupata hidayah, msikiti ambao sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa wanaitumia misikiti kama vile hii. Mtume ametumia misikiti kuandaa rijali, kuandaa vidume ambao walikuwa wanaenda vitani wanarudi na dhifr, wanarudi na ushindi. Msikiti ambao Allah subhanahu wa ta'ala amesema wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Msikiti ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliufanya kuwa ndio sehemu ya kutoa hukumu, sehemu ya kuwafundisha watu dini yao. Sasa leo hii mtoto anakuja msikitini ili apate ilmu na apate dini, apate takwa, anapata msikitini ngoma za pigwa. Ati nini? Jamaa tusherehekea maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kwa hivyo sasa watu sasa wanacheza msikitini, sasa wengine mpaka wanakatika kama vile wale wanawake wa ajabu ajabu. Kimwangalia ni mtoto wa kiume. Mtoto akitizama haya malezi wa kuwa vipi? Sasa hii inaenda kuathiri katika malezi ya watoto. Lidhalika miongoni mwa KHATARI ya BID'A tashwihu surati ad-din, huharibu muonekano wa dini. Idha nashaa at-tiflu fi baitin mali'un bil bid'a, pale mtoto atapokuwa katika nyumba ambayo kwamba imejaa bid'a ndani yake, yadhunnu anna tilka al-mumarasat min jawhar al-islam, mtoto atadhania kwamba zile mambo za bid'a zinazofanywa sasa zile mambo ni Uislamu. Naona sasa hatari yake, kwamba mtoto akitizama ile mambo asema ah, kumbe Uislamu wenyewe ndio huu. Hana dini nyingine asomayo. Akiona nyumbani kwao kila siku ni bid'a ikiendelea, mtoto yadhania kwamba ile ndio dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapo unakuwa ushapoteza tayari mtoto, umemtoa katika mwelekeo wa sawa. Athari ya pili katika athari mbaya ambazo inapoteza inafikia watoto, athari ya bid'a, idhaafu alhawiyya ash-shar'iyya, kupoteza ule utambulisho wa kisheria, utambulisho wa dini ya Kiislamu wa sawa. Lianna at-tarbiya ala ghairi sunna tufqidu al-abnaa al-intimaa limanhaj as-salaf as-sahih, kwa sababu watu kuwapatia malezi watoto kupewa malezi ambayo kwamba si malezi ya sunna. Watoto wakikua katika nyumba ambayo kwamba hakuna malezi ya sunna, wanakosa kujitegemeza katika manhaji na katika Uislamu wa sawa. Mtoto atakuwa haoni. Unajua watoto wadogo ni watoto ambao kwamba wanaenda, ukimwambia kitu anaweza asisikie, lakini akiona kinamwathiri sana. Lidhalika akiona yale mazingira ya nyumbani ambayo ama mazingira ya ambayo yeye anakuwa si mazingira ya sawa, yeye atajifananisha na ile bia ambayo kwamba yeye anakuwa nayo. Akitizama baba yake yuko hivi, mama yake ako hivi, nyumbani kwao ako hivi, jamii yake iko. Sasa na yeye ndo ajifananisha na wale, ilhali anakuwa hapo amekosa dini ya sawa na Uislamu wa sawa na sunna sawa yeye kujitegemeza. Falidhalika kadhalika ni miongoni mwa hatari ambayo inawafikia watoto pale bid'a inapokuwa inaenea katika jamii. Kadhalik miongoni mwa athari mbaya ya bid'a, ighlaqu bab alqudwa as-sahiha, kufunga mlango wa kiigizo chema na kiigizo sahihi kwa watoto. Mtoto akiona bid'a anakosa ni nani wa kumuiga, sababu mtoto hawezi kufikiria kwamba hili jambo halifai. Hawezi kuanza kwamba hili jambo haifai, ilhali ndo malezi ambayo kwamba analelewa nayo na jamii yake, ndo mambo ambayo kwamba inafanya. Falidhalika unakuta mtoto anakuwa ndiyo kudwa yake ndo hiyo sasa, anakosa kudwa sahiha, anakosa kiigizo chema cha yeye kuiga. Atabakia sasa mtoto hayara. Ndio utaona mtoto ukimwangalia, sababu Mtume ameeleza ma min mauludin illa wayuladu ala alfitra, hakuna mtoto isipokuwa yuzaliwa katika maumbile ya Kiislamu. Na Mtume kama akieleza fitra, ile fitra salima, Uislamu wa sawa, ambao Uislamu katika nahji sawa. Si mtoto akizaliwa anakuwa hajawahi kufanya bid'a, hajawahi kufanya uzushi, hajawahi kufanya jambo lolote la ajabu. Sasa Mtume asema fa abawahu Ima hawa wazazi wake sasa yuhawidani, wanamfanya kuwa Myahudi, au yunasirani, wanamfanya kuwa Mnasara, au yumajisani, wanamfanya kuwa Majusi. Kwa sababu mtoto alikuwa ni Muislamu. Ndio maana wale watoto wadogo wakifa kabla hawajafikia umri ya baligh, يوم القيامة wanaenda peponi, miongoni mwa akwali za ulama, kwa sababu katika kauli ziko takriban kauli kadhaa, watatahiniwa, pengine Allah anajua ni nani kati ya wao ni mwema, lakini adala ya Allah subhanahu wa ta'ala yaktadhi hawa watoto wasiadhibiwe, sababu walikufa bado hawajafikia katika umri ya taklifu. Sasa mtoto ambaye kwamba hajafikia umri ya taklifu, wewe babake ama wewe mwalimu wake, wewe ambaye kwamba unamsimamia, wewe mlezi wake, wewe ndio sasa utamtengeza. Sasa zamani ilikuwa utasema kwamba kama ni makafiri huyu mtoto atapelekwa katika ukafiri kwa sababu ya walezi wake, lakini kwa leo utasema huyu mtoto ataingia katika bid'a kwa sababu ya walezi wake, ima ni babake ama mamake ama mwalimu wake. Umemchukua mtoto wako ukampeleka pahali ambapo kwamba si sehemu ya sawa, hujui mwalimu anayefundisha hiyo madrasa ni nani, ni mwana sunna ama si mwana sunna, ni mtu wa haki ama si mtu wa haki. Wewe ukampeleka mtoto wako, kesho narudi mtoto wako ashakuwa tayari mtu wa ajabu. Naona mwanangu wamuiga nani huyo? Mbona siku hizi staili zako sizielewi mwanangu? Ambia ninamuiga mtu fulani, akikutajia ni bonge la mtu wa bid'a mkubwa sana, mtu ambaye kwamba ukitizama anaharibu kila kitu. Falidhalik watoto kutokuwalea katika malezi ya sunna wanapoteza watu wa kuwaiga, wanapoteza qudwa saliha, wanapoteza role models. Sasa leo ndio unakuwa na waigizo wao watu wa ajabu ajabu sasa, kwa sababu wamekosa qudwa saliha. Kadhalik miongoni mwa athari mbaya za bid'a katika malezi ya watoto, ta'tilu al-uqul ala talab ad-dalil au ta'tilu al-uqul an talab ad-dalil. Athari mbaya ya malezi ya bid'a kwa watoto ni kwamba watoto wanakuwa katika malezi ya kutokutaka dalili. Mtoto anakuwa hatizamii dalili yasema vipi. Ndio mambo tuliyozungumza jana. Ahlus Sunna alayhim rahmatullah wanaipeleka dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa qala Allah wa qala Rasulullah. Mbele before mtu ufanye jambo, tizama Allah anasema nini katika jambo kama vile hili. Before ufanye jambo, tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini. Na mtoto ukimlea katika malezi ya kutaka dalili katika jambo lake, hawezi kupelekwa barabara isiyokuwa ya sawa, kwa sababu akiona jambo atataka dalili. Na watoto ni watu ambao kwamba wanakuwa ni watoto asilimia kubwa ni watu fudhuli, watoto wa maswali maswali. Sasa hata we mzazi wasikia raha gani pale ukisikia, wasikia raha kiasi gani ukisikia mtoto wako yuauliza dalili juu ya jambo? Sisi watoto wetu leo wanauliza nini? Na hiyo sura ya mtoto wako, maswali anayouliza ndo akili yake, kwa sababu mtu anauliza maswali kutokamana na akili yake ilivyo. Watauliza nini watoto? Watauliza movie leo ulisema vipi baba, hivi ile movie yule striker fulani katika movie fulani yule baba yuto nani? Mbona ama kadha. Kwa sababu gani? Ndio akili yake. Lakini ukimlea mtoto katika malezi ya sunna, hata ikifika jambo amewasikia ile jambo, yeye afanya kazi, afanya jambo kama alikuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah yasema hivi, Mtume asema hivi, kadha asema, kwa sababu mmpatia malezi sana. Lakini akiwa malezi ya bid'a, asilimia kubwa katika bid'a watu wanalelewa kuheshimu misimamo ya mashehe zetu, kwamba shekhe ashasema tayari, na sisi tunakuwa tunawaogopa. Mtu nakuta anasema sasa hili jambo ikiwa nyinyi mmesema kuwa hili jambo ni bid'a, mbona sisi tunakuta mashehe zetu wanafanya hivi? Kweli shekhe fulani inawezekana akawa alikuwa afanya bid'a kweli? Ya maana mashehe zetu fulani na fulani na fulani na fulani wataingia motoni kwa sababu walikuwa wanafanya hii bid'a. Anasahau ya kwamba Allah amekataza, anasahau ya kwamba Mtume sallam amekataza, anasahau ya kwamba salaf alkhair rahmatullah ta'ala alayhim hawakufanya hiyo mambo. Falidhalika hii ni katika athari ambayo kwamba inafikia watoto. Watoto wanakuwa hawataki kufata dalili ya Qur'ani yasema nini. Falbid'atu tazra'u at-taqlid al-a'ma, bid'a inarithisha mtu kufanya ama kufata ufataji wa kipofu. Kipofu kile ukimpeleka Yuaenda, sababu haoni ile pahali ambayo kwamba yuaenda. Lakini mtu ukimlea ala sunna wa ala dalil hatakuwa na hali kama vile hii. Bainama sunna tuallimu ala alistidlal wal ittiba', sunna inamfundisha mtoto kulea ama kufata na kutizama dini ya Allah subhanahu wa ta'ala yasema nini. Kadhalika hii ni miongoni mwa athari kadhalika ambayo kwamba ina athiri katika malezi ya watoto, ama miongoni mwa hatari ya bid'a katika malezi ya watoto, watoto kutokuwa wanataka dalili, wakawa wanafanya sasa ile mambo ambayo kwamba wao wenyewe wanayaona na mambo ambayo kwamba wamelelewa na jamii zao na mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakuyaeleza kwa sababu ya wao kuwa mbali na sunna. Jamaa, tukitizama mukarana kuoanisha baina ya malezi ya sunna na malezi ambayo kwamba si malezi ya sunna, chini ya malezi ya sunna utaona kuna athari kama vile hizi. Jambo la kwanza, tanshi'atu al-abna ala hubbi ittiba'i an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Malezi ya sunna yanamlea mtoto kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ni kheri kiasi gani ikiwa mtoto atampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mtume kwenu nyinyi ni kiigizo chema. Falidhalika mtoto akilelewa ala tarbiyati sunna atampenda Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Aona hili jambo alikuwa akilifanya Mtume na mimi nalifanya sababu najiigiza na mtume wangu sallallahu alayhi wasallam. Jambo la pili, taqwiyatul hawiyya alislamiyya sahiha, inakuza ule utambulisho sahihi wa Uislamu. Mnapoona katika misikiti ama mnapoona barabarani watu wanafata muonekano na madhhabi ya sunna, kuanzia katika mavazi, kuanzia katika muonekano, kuanzia katika tabia barabarani, kuanzia katika mazungumzo, katika biashara, katika usuhuba, watu wanafata mafundisho ya Uislamu. Mathalan, moja miongoni mwa madhhabi ya Kiislamu na miongoni mwa mafundisho ya Mtume sallama ni watu wakikutana wasalimiane. Salamu ikiwa imeenea hapa, salamu alaikum, pale salamu alaikum, watu wanaombeana rahma. Mathalan, sehemu ni barabarani ama sehemu labda ni sokoni, sehemu ambayo kwamba laana za Allah yateremka kwa wingi sana, sehemu ambayo kwamba laana ya Allah yateremka kwa wingi sana ni sehemu ya masoko. Imekuja katika athar ambayo sina uhakika juu ya usahihi wake. Mtume anasema ahabbu almakani ila Allah masajiduha, sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda ni misikiti. Wa ahabbu wa aswa'u almakani au wa abghadu almakani ila Allah aswaquha, na sehemu ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haipendi na anaichukia ni sehemu ya masoko, kwa sababu sehemu ya masoko anaingia mtu mwema, anaingia mtu muovu, wanaingia ukitizama huyu atukana yule huko na mtoto wako unashangaa mtu amuuzia mwenzia ampatia tusi zito sana, mpaka toa tamani mzibe mwanao masikio asisikie yale matusi yanayotolewa. Ndio maana tukawekewa dua hata ya kuingia sokoni, kila kitu sisi tumewekewa dua. Falidhalika, ikiwa katika zile sehemu inadhihiri muonekano wa Uislamu, inakuwa ni sababu ama hiyo ni miongoni mwa athari ya malezi ya sunna. Na mtu ukitaka kumuona ako sawa, tizama akiwa nje, manake huyo ndani amelelewa kisawasawa. Kadhalika miongoni mwa faida za kuwalea watoto katika malezi ya sunna, bina shakhsiya muttazina tastamiddu manhajaha min alqur'ani was sunna. Unalea personality ya mtu ambaye kwamba iko sawa sawa, mtu ambaye kwamba anatoa mwongozo wake katika Qur'ani na katika sunna. Hafanyi jambo isipokuwa atatizama Qur'ani yasema nini, atatizama sunna yasema nini. Kadhalika miongoni mwa faida za kuwalea watoto katika malezi ya sunna, wuduhu almaalim at-tarbawiyya fi al-ibadat wal akhlaq was-suluk, huonekana ile mapito ya kimalezi, maalim tarbawiyya, zile njia na barabara ambazo kwamba zimewekwa katika malezi za sawa, utaziona katika tabia ya mtoto na katika suluki yake na katika akhlaqi yake akiwa anaamiliana na watu. Atatafuta aqwamu al-akhlaq, tabia zile ambazo kwamba ni juu kabisa, zile tabia nzuri ambazo kwamba Muislamu atakana azifuate, yeye ndo ataamiliana na watu kwa njia hiyo.
Na hii itarudi hata katika kuamiliana kwake na wazazi. Mtoto akishajua ya kwamba Allah amemwamrisha awaheshimu wazazi wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza man ahaqqu an-nas bihusni sahabati qala ummuk qala thumma man qala ummuk qala thumma man qala ummuk qala thumma man qala thumma abuk. Wazazi wako wanafaa. Mtoto akijua ya kwamba Mtume aliwakataza masahaba kwenda vitani, anawaambia waende nyumbani wakawakee wazazi wao, huyu mtoto atakuwa yuko vizuri, atakuwa vizuri na mzazi wake, sababu unajua Mtume sallam ameeleza haya mambo. Falidhalika, haya ni miongoni mwa fawaid za kuwalea watoto katika malezi ya sunna, na kinyume yake kuwalea watoto katika malezi ya bid'a, khaltu ad-dini bil adat wal khurafat. Mtoto ukimlea katika malezi ya bid'a atakuwa hatofautishi baina ya ibada na baina ya ada yake, culture zao, haoni kama kuna tofauti, bali ikifikia wakati anaweza akafadhilisha zaidi culture kuliko dini. Bana, sisi watu fulani wajua hii haendani na culture zetu, lakini jambo limekhalifu dini bana. Lakini kwa sababu gani ulimlea katika malezi ambayo kwamba si sawa? Ndio jana tukaona ukiuliza watu wengi sana ambao wanakuwa wanafanya bid'a, ukimuelezea uharamu wa bid'a, mifano tutakayokuletea atakwambia mbona nyinyi mnafanya jambo fulani. Hilo jambo ukilitizama katika dini wala si jambo la dini. Kwa sababu gani? Akili yake haijalelewa katika sunna, hawezi kutofautisha, hana meja kati ya tauhid na kati ya shirki, haoni tofauti. Kati ya sunna na tauhid haoni tofauti, kati ya sunna na bid'a haoni tofauti. Atakuletea mifano dhaifu kabisa, dhaifu, kwamba mbona nyinyi mnafanya jambo fulani. Mwingine anasema mbona nyinyi mnafanya mashindano ya Qur'an? Sasa kama kufanya bid'a, kama kufanya maulidi haramu, mbona nyinyi mnafanya mashindano ya Qur'an? Mashindano ya Qur'an yana mashiko katika dini, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Mashindano ya Qur'an yana athari kwa sahaba radhiallahu ta'ala anhu. Abu Darda alikuwa na msikiti wake, alikuwa ni mwalimu wa Qur'an, akiingia usubuhi anawaweka wanafunzi makundi makundi, kisha anawaambia vijana wake waanze kushindana, huyu anasoma kisha mwingine yosoma, nani ambaye kwamba yotasoma. Iko na athari kwa sahaba radhiallahu ta'ala alayhi. Lakini kwa sababu walilelewa katika malezi ya bid'a, wameshindwa kutofautisha kati ya dini na kati ya mambo ya ada zake. Na kadhalika miongoni mwa mambo ambayo kwamba tunayapata katika malezi ya bid'a, takwini shakhsia mahzuza, unatengeneza personality ya watu ambao kwamba si watu wa sawa. Kiswahili sema watu wa kulegalega, mara huku mara huku, mtu ambaye kwamba anakuwa mwenyewe hajiamini na mambo yake ambayo kwamba anayafanya. La tumayizu baina alhaqi wal batil, anakuwa hawezi kutofautisha kati ya haki na batil. Ndio hii mifano ambayo kwamba hivi kweli mtu mwenye akili ya sawa. Mimi kuna video na nyinyi wenyewe mtakuwa mmeziona, ma TikTok mwapo muona, unakuta mtu subhanallah qudus, mtu ametengeza keki kubwa namna hii, ambaye ati birthday ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si ndio shamba? Uongo? Keki kubwa namna hii, kubwa kubwa, keki ambayo ina kilo 250, ambayo birthday ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au unakuta mtu ameketi kabisa, mtu mzima ameketi acheza hii, cheza cheza kabisa shekhe, wala hana pengine shekhe kabisa mwenyewe. Hivi leo kesho mtaingia mkakuta Mwalimu Umar hapo yuko acheza, hiyo uone khairi ya dini na khairi ya sunna na tauhid. Ingia hapo ukute shekhe lako yuko namna hii kwenye membari, yani yuacheza namna hii, utasema huyu bwana huyu ashakuwa sasa ampata matatizo. Lakini hiyo yote ni athari ya bid'a, wala mtu haoni kuwa ni tatizo. Kadhalika miongoni mwa athari mbaya ama miongoni mwa muonekano wa malezi ya bid'a katika bia, ta'widu al-abna ala ta'ati bila dalil, inawazoesha watoto kutii, kufatafata bila dalili. Dini yetu sisi si dini ambayo kwamba mtu akifata Uislamu na Sunna anakuwa si mshamba, anakuwa si mtu wa ushago. Mtu wa ushago ukimleta town hiyo kila pale umpelekako yofuata tu, yofuata tu, kwa sababu hana ujanja. Dini yetu inamfundisha mtoto awe Muislamu, awe mjanja, awe ni mtu ambaye kwamba hapelekwi hivi hivi, hapelekwi katika mambo ambayo kwamba hayafai. Tizama dalili yake asema nini. Kadhalik chini yake ya tarbia ambayo kwamba inakuwa ni tarbia bid'ia, qabiliyatu inhiraf al-aqdi was-suluk, mtu anakuwa anakubali moja kwa moja inhirafu al-aqdi, mtu kukengeuka katika akida yake. Ukimlea katika malezi ya bid'a anakuwa hawezi kujizuia, ikija bid'a, ikija itikadi fasida, Kichwa yake inakuwa iko tayari kubeba. Ndio maana tizameni ikija magroup maajabu ajabu, tizameni mathalan mashia. Watu wengi walioingia katika group ya ushia ni kina nani? Utakuta ni masufi. Kwa sababu sufia wao wenyewe hawalelewi katika hii misingi ya tauhid, hawalelewi katika hii misingi ya sunna. Sasa walivyokuja Shia wakawabeba. Ushaona mtu mwana sunna, mtu ambaye kwamba alikuwa katika sunna thabit, ako na ilmu, kisha imekuja group ya ajabu ajabu ikambeba, huwezi kupata. Kwa sababu mwana sunna ambaye kwamba mtu wa sunna wa sawa analelewa katika malezi ya kufuata dalili ya Qur'ani na sunna. Falidhalika hili jambo la bid'a ama hai malezi ya bid'a yanafanya mtu anakuwa akili yake ni nyepesi, anaweza kubebwa tu, ukimvuta ukimpeleka huku yuenda, ukimpeleka huku yuenda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala bimanni wa karamihi atujalie katika wale watu ambao kwamba wanasikiliza mambo ya kheri na wanayafuata. Leo tumerefusha na najua mko na jilsa, tuomba kumradhi, barakallahu fikum, lakini ya haki kuambizana ni muhimu, na haya ndo mambo ambayo kwamba yatakikana Waislamu tukumbushane, kama tulivyotanguliza kusema msikitini ni sehemu ambayo kwamba watu wakiingia yafaa waokoke. Dauri ya msikiti si kusali peke yake kama wanavyodai watu au kama wanavyofikiria watu. Ukimwona mtu ukiwa huna haraka sana usiwahi, si tabia nzuri. Ukiwa huna haraka sana si tabia nzuri kuingia msikitini kutoa salamu ukaondoka, kwa sababu sheitani anachukia sana ukiwa katika sehemu kama vile hii. Kuna temo anaweza kukutoa msikitini, ukijiangalia huna sababu ya muhimu mkupeleka nje. Utapata mtu anatoka msikitini kaketi pale nje wapiga story, lakini kumbe tu ile time kubaki msikitini shetani aliogopa kwamba huyu bwana atapata dua ya malaika, sababu Mtume sallam asema inna Allah amam inna almalaika yusalluna ala ahadikum madama fi musalla, malaika wanamwombea dua mmoja wenu akiwa katika ile kikazi yake ya sala. Sasa ukimaliza tu ukatoka direct unakosa ile dua ya malaika, lakini vile vile unakosa ilmu kama vile hii ambayo kwamba pengine ilifaa tuambizane. Hizi tanbihi ambazo ni muhimu, mtu anajikuta anakosa. Inakuwa ni kama vile sala imeisha, utafikiri watu wamefukuzwa msikitini, umeambiwa bana tokeni tokeni tok. Allah anasema kaannahum humurun mustanfira farrat min, kama vile punda zile wanakimbia simba. Hii ni athari mbaya, ni miongoni mwa kitu ambacho kwamba inapelekea mtu kuharibika. Na sasa ndo baadaye zikija bid'a mtu anakuwa mwepesi kubeba, sababu hajui haki iko wapi, amekosa hizi tambihati muhimu ambazo kwamba ilikuwa yafaa azipate. Insha Allah tutamalizia majlis moja katika hii topic ambayo itakuwa manhaju salaf fi himayati al-abna'i min al-bid'a, mfumo wa wema waliotangulia walikuwa wakiutumia kuwalinda watoto wao na bid'a. Yote hii ili tuweze kufata na sisi tuweze kuongoka biidhnillah ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.